Nizi pesa zimala vandu nyamanye. Is WIN DALE from RVM again.
Black Junior, Junior, Junior.
Hans Bright. Woo?
So town,
Pesa manati ya mzungu inawatesa mabikila inajazo mbumbubu mpaka hofi kufi. Ono navoskachika bila uluma, ono navoolewa na kuachika kana la.
WIN DALE hili ni WIN DALE.
WIN DALE kumbe. Ah, okay.
Hili ni jina ambalo limepatikana kwa mkusanyiko wa herufi zilizopatikana katika majina ya watoto wa familia yetu.
Mhm.
Yani nikachukua jina au tuseme mwanzo wa herufi ya jina la moja moja zini nikaunganisha napata WIN DALE, lakini mwisho wa siku nikajikuta lina maana kwa sababu kuna mtu alishaandika kitabu anaitwa Dale, lakini mwanzo kule kuna kitabu kina nimekuja kukiona mwaka jana, nikajikuta yani ukiunganisha majina ya ile title ya kile kitabu kinaitwa WIN DALE. Sasa nikajiuliza inakuweje sasa hapa wakati mimi jina nimeanza kulitumia toka nikiwa huko shule ya msingi 2007 nimeanza kulitumia.
Mm. Mm. Okay.
Eh, eh, yeah, fresh kabisa.
WIN DALE. Okay. Shwari lakini mambo yanaenda.
Nafurahi sana kuwa ndani ya ABM.
Karibu sana bwana. Hii sehemu ya kwenu na hichi ndio kipindi chenu kina deal na muziki wa vijana kama nyinyi ambao mnafanya muziki wenu, lakini tuna deal hapa hapa Dodoma.
Yeah, yeah,
Najua umetokea mkoa mwingine lakini upo Dodoma, kwa hiyo tunakuhesabia ni wa kidomdomo hapa hapa.
yes.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana, najisikia furaha sana kuwepo ndani ya mazingira haya ya ABM Radio.
ABM Radio.
Yes.
Ni aina gani ya muziki ambao unaifanya?
Mziki naofanya mimi ni wa rap.
Mm. Kwa nini mnapenda sana rap?
And kwa sababu rap ni mziki ambao unaweza kukufanya uweze kuelezea maisha halisi ambayo unaishi mwenyewe. Kwa hiyo always tunasema hip hop ni maisha halisi ya mtu anayoishi. Japo siku hizi kidogo kuna kuchepuka chepuka kidogo kugusa na huku na kule, lakini mziki ambao unakufanya wewe ueleze kile ambacho maisha yako halisi. Kama mimi nimeishi vipi mtaani huko, nimeasu vipi, naweza nikatumia mziki wangu wa hip hop kufikisha ujumbe wangu ambao mziki wa rap.
Kwani huwezi ukaimba na kuelezea maisha yako wewe?
Ni kidogo sana kwa sababu unakuwa na uwanja mdogo sana kufikisha ujumbe. Unajua rap muziki ambao unaweza ukiamua kweli unaweza kila verse ba 18 ukiamua ba verse 3 unakuta tayari ushaandika historia tayari.
Sasa tunaambiwa kwanza hip hop haiuzi. Hip hop ni mziki ambao upo upo tu.
Sio kweli siku hizi sema labda kitanzania, ila sijajua kwa sababu ukiangalia kwa mbele
Mm. Kwanza kitanzania unaamini hilo?
siamini kwa sababu kuna wasanii wanafanya hip hop na wanafanya vizuri na wanauza vizuri na wanapata show nyingi tu.
Lakini ni wachache.
Yapo yawezekana ni wachache, lakini kwa sababu wako lazima tuhesabie, hatuwezi kuacha kwa sababu wanafanya mziki wa hip hop na wanauza na wanapata pesa na wanaendesha familia zao kupitia mziki.
Mm. Okay. RVM Soldier.
Yeah.
Kuna wasanii kibao sana kutoka Ruvuma, Songea wanafanya game na mtu kishajiita Soldier basi maana yake wewe ndo kama una represent sehemu ile, kama wewe ndo one of the top, kwamba wewe ni mbaya sana pande za RVM.
Yeah. Mm. Kwa sababu kwa lugha rahisi naweza kusema bado sijawahi kufuachia ngoma media.
Mm.
Hii itakuwa ni awamu yangu ya kwanza kuachia ngoma media.
Ah, kwa nini?
Yeah. Kwa sababu kunakuwa kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanakwamisha zile harakati. Unakuta muda mwingine unakuwa uko shule mambo yanabana, ukirudi hivi unapata ndani ya kutengeneza ngoma, lakini ile namna ya connection ya kuweza kufikisha ngoma media inakuwa ni ngumu ya.
Mm. Inakuwa ngumu. Sasa shule na ngoma, jinsi ya kutunga tungo hizi, unafanya mziki huko shule, unajigawa vipi mzee?
Kwa sababu huwezi ukawa muda wote uko busy na shule. Kuna muda ambao unahitaji kupumzisha ubongo, na hata pia unaweza kuwa uko darasani, lakini unakuta mzuko wa mistari unakuja, unajikuta unachukua tu simu.
Mm.
Siku hizi ni rahisi tu, unaandika mistari kwenye simu, mwisho wa siku unatulia, unaendelea kusikiza kipindi. Yes, ndio maisha yenyewe yanavyoenda.
Ah, okay.
Yeah.
Lini umeanza kufanya mziki WIN DALE?
Katika mantiki ya kuingia studio au ile
Katika mantiki ya kuingia studio.
kuingia studio awamu ya kwanza nimeanza kufanya muziki 2015 mwezi wa 11.
Mm. Miaka miwili iliyopita.
Yeah.
Kama miwili kamili, kwa sababu mwezi wa 11 umeisha juzi tu.
Yeah. Yeah.
Sasa miaka miwili hiyo toka umeanza kuingia studio mpaka leo, sawa, kuna harakati zinakuwa zipo nyingi.
Yeah.
Mtu unaweza kushindwa kuingia studio, lakini man, mpaka leo miaka miwili ndo unaingia leo studio radio. Sana sana kilichokuwa kinakukwamisha nini? Au ulikuwa una mbwela?
Sio kumbwela, ni mambo mengi tu yaani mambo yanakuwa na bana, na kama unavyosema muziki ni connection.
Mm.
Unapokosa connection basi unashindwa kuota mabawa ya kuweza kufikisha sehemu ulipo.
Kwa ulikuwa unasikiza muziki ghetto tu.
Yes of course, kwa sababu muziki lazima uanze kusikiza mwenyewe kabla hujapelekea watu. Yaani muziki wote unausikiza wewe, unawasikilizisha baadhi ya watu ambao unaona kabisa wako interested kwenye muziki, then wanakuwa kama majaji wako.
Okay.
Japo wengine wanaweza kukupatia false assurance kwamba muziki ngoma iko vizuri, lakini wengine wanakuambia ni wachache sana ambao kama ni marafiki wakakwambia hii ngoma ni kali.
Mwisho siku unachukua maamuzi kwamba hii ngoma inabidi iende media.
Okay. Sana sana nani ambao anakushauri au anakupa support kule chuo? Yupo UDOM, si ndio?
Niko na UDOM pale.
Nani ambaye bwana, hii ngoma kali mwanangu, ipeleke studio. Hii ngoma ipeleke radio, nafaa kwenda radio. Sana sana ni kina nani ama
Wanaonipa support ni wengi sana, wengi sana tena sio leo, ni toka kitambo wakaniambia bwana, hizi ngoma sio za kusikiza ghetto, ni ngoma ambazo inabidi tayari ziwe zimeshaendwa media. Lakini unapokosa connection unasema hebu kwanza nisubiri labda nikusanye nguvu, na pia nitapokuwa huru zaidi kimasomo naweza nikafanya mziki kwa muda naotaka mwenyewe, kwa sababu unakuta muda mwingine mambo yanabana. Kwa mfano interview, labda unakuta kipindi kinaisha saa 10 toka asubuhi uko darasani, alafu interview unaambia sana labda ni saa 7 au saa 9, alafu uko darasani.
Saa 9 ama saa 8
Kwa muda mwingine unakuta kuna changamoto kama hiyo, lakini kwa saizi naona niko huru, na ndio maana nikaona bora nianze sasa rasmi katika
kuachia ngoma zako, si ndio?
yeah, naanza sasa rasmi.
Okay, ngoma inaitwa Manati ya Mzungu, tunaenda kuiachia kwa mara ya kwanza. Kwa nini Manati ya Mzungu isiwepo Manati ya Mswahili?
Si unajua tena pesa zililetwa na wazungu hizi, kwa ngoma inazungumzia pesa na namna gani pesa inavyoweza kumfanya mtu aweze kuwa nacho kile ambacho hata mtu ambaye hana pesa hawezi kuwa nacho.
Ni aina
Yaani ukatumia pesa kupata kile kitu ambacho hakikuwa chako, japo inaweza kuwa kwa njia sio nzuri, lakini si una pesa sasa.
Okay.
Kwa pesa ndio inatawala ulimwengu na lazima itumike hivyo. Mwisho wa siku tunaitumia kama manati ya mzungu ambayo inaweza kukusaidia, yani ikatumika kama silaha vile, yani ukapata kile unachokihitaji.
Manati ya Mzungu. Mimi nilikuwa najua manati labda ni bastola hivi ama AK47, kumbe ni pesa.
Hapana. Sio kweli, ni pesa nazungumzia.
Manati ya Mzungu. Okay, umeifanyia wapi ngoma?
Hii ngoma nimefanyia Songea Studio 99 Record,
99 Records kwa Black Junior, mdogo wangu kabisa yule.
Black Junior da Capo. Inawezekana kawa ni blaza, ila maana ana muonekano mdogo, lakini ni blaza yangu kwa lugha.
Ni mdogo wangu mimi yani.
Mdogo wako kabisa.
Ni mdogo wangu mimi kabisa.
Basi hongera kwa sababu inaonekana familia yetu na vipaji.
Sio baba mmoja, namaanisha kwamba ni mdogo ambaye tumemkuza, sababu mimi nimeshaishi huko Songea. Wazazi wake, yeye mwenyewe dogo, wakati yupo mdogo tulikuwa tunamtengenezea mistari, wakati mabradha yake na sisi tulikuwa tunafanya kama nyinyi mnavyofanya rap.
Walikuwa wanaenda Ikweta au Ikweta ilikuwa bado haijaanzishwa?
Long time. Kuna sehemu inaitwa Buhemba huko, kuna sehemu inaitwa NBC, kuna sehemu inaitwa Majimaji Hall. Miaka mingi sana mzee, miaka 90. Kwa hiyo kama amefanya hiyo ngoma, mimi naamini kwamba dogo ana uwezo mkubwa na ni producer ambaye anaaminika sasa, sio?
Sana kwa Songea ni producer ambaye anazungumzwa na anatabiriwa kuja kuwa producer ambaye atafika mbali kama kweli akiweka nia ye mwenyewe thabiti, na hata wale wasanii wanaofanya kazi wakawa na nia kufikisha mziki ule ambao wameutengeneza kwake kwa sehemu husika.
Kwa kuna wasanii ambao wanafanya kazi lakini hawajaweka nia.
Wako wasanii kwa sababu kuna mtu kila mtu ana sababu zake za kutengeneza ngoma, imradi tu aonekane tu anaimba. Kuna mwingine anasema mimi nataka nifanye mziki kwa sababu naupenda mziki, afu nataka mwisho siku mziki ni ajira yangu, iniingizie pesa.
Okay. Okay. Kwa Songea kuna studio ngapi?
Songea studio ziko nyingi sana, nyingi nyingi.
Lakini nasikika tu Black Junior.
Wako maproducer wengine, kina Jitona, kina Black Junior na kuna wengine wengi wengi sana.
Okay. Haya, Manati ya Mzungu, hebu tuanze tukaisikize, hebu iachie ngoma yako.
Yeah.
Iachie, wanakusikiliza, unaweza kuongea kwa kuiachia.
Okay. Yes, kama kawaida, kama nilivyosema leo ndo na bless ngoma yangu ya Manati ya Mzungu kwa awamu ya kwanza mnaisikia hapa ABM Radio pande za Dodoma 91.2.
Okay, WIN DALE akiwa na Hans Bright.
Yes.
Huu Hans Bright naye wapi? Huko Songea.
Hans Bright ni Wasongea, yani msanii mkongwe sana pale, anafanya sana muziki.
Okay, haya, tuanzie tu ngoma inaitwa Manati ya Mzungu. Unaweza kutupia comment yako kupitia namba 0783718443, afu mimi nitakuja kupita na comment yako wakati huo tukiwa tumebakia na dakika kama 13 hivi tuweze kusepa.
From RVM again, Hans Bright. Pesa manati ya mzungu inawatesa mabikila, inajaza mbububu mpaka hofi kufi. Ona navoskachika bila huruma, ona navoolewa na kuachika kana lana nola kwenye tendo mwanzo mwisho wamenuna, hedi kipigo cha nondo so mpizino likozama, zimekula vya watu na ishu rizi.